Mtazamaji wa KHD Online TV, kama ilivyo kawaida yetu, kila leo ni jipya. Leo tupo ndani ya Mwanza, ndani ya kiwanda cha kutengeneza meli Songoro Marine Transport ndani ya jiji la Mwanza. Kama ilivyo kawaida yetu, hatuna baya, hatuna mbambamba. KHD Online TV.
Kabla hakijaondoka bandarini lazima kikaguliwe, na wakaguzi wanapita mara kwa mara. Of course kwa vyombo ambavyo vinavusha sehemu fupi vinapiga raundi nyingi havikaguliwi sana, lakini vyombo vinavyobeba mizigo lazima viwe, lazima wa sign off, lazima wasainiwe ndio waondoke. Wanavyofanya sasa hivi wanaokota chuma chakavu alafu wanayayusha. Huwezi kutengeneza mabati ya meli kwa kutumia hicho. Kama labda wakianza kuzalisha, kuna mgodi wa sijui Mchuchuma au nini, serikali labda ikianza kutekeleza huo mgodi wa kuchimba chuma, inaweza labda ikaanza kufanya manufacturing ya material kama hizi.
Ni nchi gani?
Hizi zinatoka, sisi tunanunua hasa nchi mbili, ni Netherlands na China.
Inatumia muda gani kutoka huko mpaka kufika hapa?
Kwa kusafirisha inatumia mara nyingi ni mwezi mmoja na nusu. Tulivyosema mwanzoni, wateja wetu wengi ni serikali na watu wengi wanatangaza serikali inayofanya mfumo wake ni kutangaza zabuni. Inapohitaji kununua kitu chochote ina mifumo kama TANEPS, ina advertise mule kwamba tuna zabuni hii, basi wanaingia watu wana bid na atakayeshinda ndo anakuwa awarded contract. Unajua wanachofanya mara nyingi yule mnunuzi mteja anakuja na general design anachotaka, muonekano anataka uwe hivyo. Sasa wanachofanya mkandarasi anatengeneza, ana establish detailed design kutokana na design aliyokuja nayo mteja. Kwa nadhani waliotaka kununua walitaka ifanane vile. Coastal vessels, na kuna vyombo vimedesigniwa kwenda deep sea. Kila chombo kwenye cha mito, kwenye mto, kwenye ziwa, kila chombo kina design tofauti. Na ujue hata haya maji yanapishana density. Ukienda maji ya baharini yako tofauti, ya ziwani.
Na hii sana naisikia kwenye maji ya chumvi. Ndio naisikia inatokea sana.
Sasa unaweza kuta baadhi ya watu wananunua vyombo ambavyo vilikuwa vimekuwa designed kutembea pembezoni, coastal.
Yeah. Hawajazi. Yeah, okay.
Wanaenda kuvipeleka sehemu ambayo ni deep, kuna wimbi kubwa sana. Kwa hiyo wimbi inaweza kuwa inalinyanyua, linakinyanyua kikirudi, kila kinyanyua baada ya muda mfupi inaweza kusababisha kuchanika.
Wimbi likija kama mara tatu, ya nne pasi msamba.
Changamoto kubwa kama mwenzangu alivyoongea hapo awali ni tunachukua bidhaa kutoka nje, na unajua hatuchukui nyumbani, tunachukua nje. Kwa hiyo inamaanisha hatuna direct contact ya kwamba tunaweza tuka question kwa nini imechelewa na vitu kama hivyo. Kitu yoyote ikitokea kwa wenzetu tayari material ishachelewa, kazi imechelewa na client anataka kazi. Hiyo ndio changamoto kubwa. Siko peke yangu, kuna wanawake wengi wanafanya katika hii sekta ya construction ambayo wanawake wengi tumekuwa tukiogopa. Lakini nipende, nimeona kundi hili lina wanawake wengi kushinda wanaume. Nipende kuwaambia kwamba mnaweza na hakuna kinachoshindikana.
Kweli.
Put effort na utaweza. Hatukuwahi kujua kwamba Mama Samia atakuwa rais, lakini tunaye na anafanya wonders. Nimetoka kusema kwamba sana sana ni material ndo kubwa inayotukabili, kwamba tunaagiza nje na tuna URA, tunatamani pia kuwe kuna industries zinazotengeneza material ambayo tunaweza tukapata kwa urahisi pia.
Kwa hiyo mimi napenda kuchukua nafasi hii kwanza kuipongeza kampuni hii ya Songoro Marine kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya. Lakini pia naipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu wametuthibitishia wao Songoro Marine kwamba miradi mingi wanayoifanya ni miradi ya serikali. Maana yake ni kwamba serikali inatumia kampuni zake za ndani katika kuongoza au kuendeleza miradi yake. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba hata zile kodi ambazo zinapatikana basi zinakuwa zinabaki humu nchini. Mapato yote, ajira zote zinakuwa za humu nchini. Kwa hivyo hilo jambo kwanza naipongeza serikali. Lakini nawapongeza vile vile kwa kutukaribisha sisi. Baada ya kupata maombi yetu ya kuja kwetu, basi hawakusita kutuunga mkono na kutukaribisha kwa ajili ya kuobserve, kuangalia wenyewe namna vyombo hivi vya majini vinavyotengenezwa. Kwa hiyo nachukua nafasi hii pia kuipongeza Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi kule Zanzibar kwa kusupport, kutuunga mkono. Tulipowaambia kwamba tunakuja Mwanza kujifunza mambo ya uchumi wa buluu na wao kuwaletea habari zetu, basi hawakusita kutuunga mkono. Kwa hivyo nawapongeza sana, pamoja na benki ya NMB nao pia tulipoambia jambo hilo basi hawakusita kutuunga mkono. Kwa hiyo labda tu niseme kwamba tutakuja tena, kama zinavyosema nyimbo mbalimbali kwamba Mwanza hutosheki, ukija Mwanza utakuja tena. Kwa hivyo tumekuja Mwanza na tunaahidi tutakuja tena. Na nyinyi kama mlivyosema kule kwenye utangulizi kwamba mnafungua kiwanda chenu kule Zanzibar. Kwa hivyo tutakuwa pamoja, tutakutana huko huko kiwandani, bila shaka mengi tutabadilishana tukiwa huko.
Mtazamaji wa KHD Online TV, nadhani tumeweza kujionea mengi ndani ya kiwanda cha kutengeneza meli mkoa wa Mwanza, Songoro Marine Transport. Tumeweza kushuhudia mengi sana, bila kusahau bado tupo na wale wale wenzetu wanafunzi kutokea Zanzibar, chuo cha mafunzo Vocation Training Center, tupo nao ndani ya Songoro Marine Transport. Wengi wameweza kushuhudia mengi mazuri ambayo kwa mimi binafsi sikuwahi kutegemea kuona kiwanda cha meli kikiwa kinapatikana ndani ya Tanzania. Kwa kweli wanatengeneza meli kubwa sana ambazo zimeweza kufanya kazi kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo tunao na tutafanya mahojiano nao baadhi yao kuweza kujua ni namna gani wameweza kufurahishwa na tukio hili. Na mmojawapo ni huyu, atajitambulisha kwa majina yake na atatuambia wapi anatokea. Mwanza Rock City.
Kusema ukweli, hii ni mara yangu ya kwanza kufika Mwanza.
Na umeonaje mazingira ya kampuni ya Songoro Marine Transport?
Yapo vizuri.
Kitu gani ambacho kimeweza kukushangaza na kukufurahisha katika hii kampuni ya Songoro Marine Transport?
Nimeshangazwa kufurahishwa na utendaji wao wa kazi. Hata mimi mwenyewe binafsi nimeshawishika. Kwanza hapo awali ilikuwa sijawahi kuona live, yani utengenezaji huu wa meli, ndo kwanza naona hapa Tanzania.
Arama, bila shaka wewe ni mwanafunzi kutokea mafunzo Vocation Training Center na hii ni ziara ya kichuo. Wapo wanafunzi wenzako ambao hawakuweza kuhudhuria katika ziara hii, una lipi la kuambia?
Na shauri na wao waje wajionee wenyewe.
Unaizungumziaje ziara yako kutokea Zanzibar mpaka kufika Mwanza, tokea ile siku ya mwanzo Zanzibar mpaka kufika Mwanza? Ni maeneo mangapi umeweza kutembelea mpaka leo tunakuona hapa katika kampuni ya Songoro Marine Transport?
Kutoka Zanzibar mpaka hapa Mwanza ni kuzuri, nimependa makazi yake mazuri. Pia tumeona baadhi ya mbalimbali ambazo vitu ambavyo vya kustaajabisha ambavyo havipo Zanzibar. Kwa hiyo huku Mwanza ni pazuri, nilipofikia hadi hapa mwenyewe nimeshangaa kuona bandari ipo hapa, yani kitu ambacho sikutegemea kama Tanzania itakuwepo na.
Naizungumzia sababu ni nzuri. Vitu kama hivi vilivyokuwepo Mwanza ni fahari ya kujisifia kwao, kwa sababu tumetoka kule mwanzo mpaka huku kufika. Kuna madege yale yanachukua uchafu yanaenda kutupa pwani. Zanzibar vitu kama hivi hakuna. Na hii ni kiwanda cha kutengezea nini? Boti, meli, na Zanzibar hichi hatuna. Tunaomba serikali iweze kuimarisha zaidi ili nao wapate kujiimarisha, kuwa na nguvu, wasiagize vitu nje.
Mi kwanza niwapongeze Wizara ya Uchumi wa Buluu kwamba hii kampuni ambayo iko hapa Mwanza ndio kampuni ambayo iliyochukua tenda katika taasisi ambayo ya Uchumi wa Buluu. Kwa hiyo kwanza niwapongeze sana, na kwanza nitoe na pongezi pia kwa katibu wa Uchumi wa Buluu kwamba kwa kutusapoti, na pia nafurahi sana kwamba tunatengeneza boti zetu kutoka hapa hapa Tanzania. Hicho ambacho ndo napenda sana.
Naam, mtazamaji wa KHD Online TV, nadhani tumeweza kujionea mengi ndani ya kiwanda cha kutengeneza meli mkoa wa Mwanza, Songoro Marine Transport.